Takriban wiki 2 zilizopita, Mason Greenwood alimtuhumu mchezaji mwenzie wa timu ya taifa ya Uingereza ambaye pia anaichezea klabu ya Real Madrid, huyu ni Jude Bellingham, juu ya kumuita mbakaji katika mchezo ambao ulizikutanisha timu hizi, yaani timu ya Getafe pamoja na Real Madrid. Sasa Mason Greenwood ameliomba shirikisho la Real Federacion Española de Football RFEF kufuta uchunguzi unaoendelea dhidi ya Jude Bellingham juu ya kumuita mbakaji. Jude Bellingham alimuita Mason Greenwood kwamba yeye ni mbakaji. Greenwood anadai kwamba ametoa sababu kuu ya kumwombea msamaha Jude Bellingham ni kuwa tukio hilo lilitokea wote wakiwa wako na hisia za kiwango cha juu na kati ya hao, na ni kitu cha kawaida sana katika mchezo wa soka pale ambapo damu zinakuwa zimechemka, lolote huweza kutokea na pengine watu kuweza kupigana kabisa. Kinachosubiriwa ni majibu ya msamaha huo, kama RFEF watakubali au wataendelea na uchunguzi wao kuhusu tukio hilo ambalo ni kinyume na sheria za soka la Spain, mchezaji kumuita jina lenye malengo ya ubaguzi au unyanyasaji wa kijinsia mchezaji mwenzake, jambo ambalo limepelekea kuweko na hii tuhuma ambayo inamkabili mwamba huyu wa kuitwa Jude Bellingham. Sasa jamaa ameona sio vyema kuendelea na kesi hii na kumwombea msamaha, jambo la kiungwana kabisa hilo kwenye soka, na ukiangalia hawa ni vijana ambao wamekuwa pamoja pia, kwa hiyo kuombeana msamaha ni kitu ambacho kimepokelewa very positive na wadau pamoja na wapenzi wa soka ulimwenguni kote, wakiona kwamba hili ni jambo ambalo ni la kupigiwa mfano na si kitu kizuri cha kuweza kuendelea kuentertain pale ambapo kunatokea chokochoko kama hizi. Ubaguzi sio jambo jema, lakini Mason Greenwood ameomba kwamba kesi ya Jude iweze kufutwa na maisha mengine yaweze kuendelea. Mimi naitwa Comic Cliff, hii ni VOT Sports, wakati wote tumechangamka.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.